Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tatu ya simulizi inaitwa Namba ya Kifo na mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati upande wa pili tumeona Ana akiwa ametuma watu wa kazi kuendelea na upelelezi ili kusudi kubaini mtandao wa uuzaji wa dawa za kulevya hata kama yeye alikuwa gerezani. Lakini pia tukimuona Mama Sega akiwa anafanya uchunguzi wake kimya kimya kuwabaini wauaji wa mumewe. Lakini huku upande mwingine tunaona nguli wa biashara hizi haramu Bwana Benedict Singari ambaye alikuwa gerezani leo alikuwa anafundishwa adabu na Mr. Fumbo kutokana na dharau ambazo alikuwa nazo. Bado tuko hapa katika maeneo ya viwanda vilivyotelekezwa. Mr. Fumbo alikuwa anataka afanye jambo kumdhibitishia Bwana BS kwamba yeye alikuwa ni mtu hatari. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mr. Fumbo siku hiyo alikuwa ni mtu wa moto kweli kweli, na hakuwa anataka kabisa mtu yeyote aweze kumwingilia kwenye maamuzi yake, kwa sababu alikuwa amechoka haswa kuonyesha dharau na Bwana BS. Moto uliwaka katika eneo hilo na kila mtu alikuwa anatimiza wajibu wake, lakini mzee mzima Mr. Fumbo alikuwa hataki kabisa kucheka na kima, kwa sababu mwisho wa siku anajua kabisa kwamba angevuna mabua. Alipoona kwamba ndani watu walikuwa wameisha na baadhi ya maiti kutanda, alimkamata Bwana BS na kisha kutoka naye mpaka nje kabisa pale ambapo alikuwa amesimama askari wengine, na huku walikuwa wamewashikilia wale jamaa ambao walikuwa wanataka kukimbia. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba naweza kufanya jambo lolote bila hao mbwa wenzako wanaokupatia kichwa kuniambia chochote kile. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo, na huku alikuwa anamalizia kuweka risasi kwenye silaha yake na kisha akaikoki kwa hasira. BS alibaki alikuwa anamshangaa tu Mr. Fumbo kwa sababu hakujua kabisa bwana huyu alikuwa anahitaji kufanya kitu gani. Lakini alipomaliza kukoki silaha yake aliwataka askari wengine wote watoke mbele yake na wawaache wale jamaa wamepiga magoti mbele yake vile vile. Na hawa hawana faida kabisa kuendelea kuishi kwa sababu wanaharibu kizazi chetu tu. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo, na huku alikuwa anaanza kumtandika risasi mmoja baada ya mwingine. BS alibaki alikuwa anashangaa tu kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kuwa na Mr. Fumbo alikuwa na roho ya kinyama kiasi kama hicho. Na siku hiyo BS ndio alikuwa anagundua kwamba Mr. Fumbo yuko vipi katika upande wake wa pili. Zilikuwa zinasikika risasi na watu walikuwa wanaendelea tu kuanguka chini, na huko vichwa vyao vilikuwa vimepasuliwa na damu zilikuwa zinamwagika chini, ni kama vile kulikuwa kunachinjwa mbuzi ama kuku wa sherehe. Piga simu sasa waje kuchukua mizoga yao. Alikuwa anazungumza pale Mr. Fumbo, na huku alikuwa anaweka silaha yake kiunoni na kumgeukia Bwana BS. Lakini hili ni kosa kubwa sana umelifanya mzee. Unaua watu bila kuwa na ushahidi wowote ule. Alikuwa anazungumza pale BS, na huku alikuwa anamtazama Mr. Fumbo kwa wasiwasi. Ushahidi ni kujiamini kwako wewe. Kwangu mimi na ushahidi tosha kabisa walionifanya ni wamalize kabisa wa vijana ambao wanakupatia jeuri. Alikuwa anazungumza pale Mr. Fumbo, na huku alikuwa anamnyanyua BS na kuondoka naye. Huku nyuma askari walianza kukusanya maiti na kuziweka katika eneo moja, na kisha wengine walibaki na wengine waliondoka na Mr. Fumbo kurejea kule gerezani kwa ajili ya kwenda kumrudisha Bwana BS. BS njia nzima alikuwa yuko kimya tu anamtazama Mr. Fumbo. Alikuwa anamtazama bila kumaliza kwa sababu alikuwa anajua sasa jamaa alikuwa amechafuka kweli kweli mpaka mwisho, na muda wote hata yeye akileta ujinga basi anaweza kala risasi za kichwa na maisha yake yakaishia hapo. Kwa vile mlazimu kuwa mpole tu. BS siku zote alikuwa na mbwembwe kweli kweli na alikuwa na mikwara mingi sana, lakini ilikuwa mtu ukimwonyesha action basi unamuona ananyua kabisa na kuanza kurudi nyuma. Gari lilikuwa linatembea, lakini BS alikuwa anaona kama vile lilikuwa linanyata kwa sababu umbali wa gerezani ulikuwa ni mrefu sana. Alikuwa amechoka kabisa kuendelea kuiona sura ya Mr. Fumbo mbele yake, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anaiona sura hiyo ikiwa na hasira, basi ilikuwa ni kama vile anaona kifo kilikuwa karibu yake. Mara baada ya dakika chache walifika gerezani Na mtu wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni BS, na huku akiwahi kukimbilia kwenye mikono ya askari magereza, na alitulia, na huku alikuwa na hema na kumtazama Mr. Fumbo kwa jicho baya. Mr. Fumbo alikwenda kusimama mbele ya mkuu wa gereza na huku alikuwa anampatia maagizo. Nafikiri kwamba kuanzia leo adabu itakuwa iko kinywani mwake, na nitakuwa nakuja hapa kila baada ya wiki moja kwa ajili ya kwenda kufanya naye mission. Alikuwa anazungumza pale Mr. Fumbo, na kisha alivaa miwani yake, na huku alikuwa anatoa ishara ya watu wake waondoke. Mkuu wa gereza alibaki alikuwa anatabasamu tu na kumtazama Mr. Fumbo vile ambavyo alikuwa anaondoka, na kisha alimgeukia BS ambaye alikuwa na hema na kushusha pumzi ndefu kwa kushukuru mara baada ya Mr. Fumbo kuondoka. Naona sasa leo umekutana na mbabe mwenzako, mpelekeni ndani. Mkuu wa gereza alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anacheka mwenyewe. Ni kweli kabisa askari magereza walimchukua bwana BS na kisha kumrejesha ndani, na huku wakiwa wengine wanacheka kwa sababu jamaa alikuwa amerejea gerezani na huku alikuwa amepoa kabisa, na ilikuwa sio kawaida yake kabisa kwa kama vile walimzoea BS yeye kutwa nzima alikuwa ni mbabe tu na kukoroma, lakini siku hiyo alikuwa amepoa kabisa kama maji yaliyogandishwa kwenye friji. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni asubuhi na mapema kabisa ya siku hii ya leo, na wanafunzi wakiwa bado wanaendelea tu kuingia mashuleni, japo muda wa kwenda shule ulikuwa umeshaisha. Wanafunzi wengi walikuwa wanaonekana wako madarasani wanaendelea tu kupata vipindi kutokea kwa walimu wao. Kwa mbali kabisa alikuwa anaonekana kijana Sega alikuwa anatembea kwa darasani, na wakati huo ilikuwa nasikika kengele ya kipindi cha kwanza kwamba kilikuwa kimeisha. Sega alikuwa yuko kasi kweli kweli, lakini aliogopa kupitia mlango wa mbele. Ikambidi sasa apite nyuma ya shule atoke chooni ndipo sasa aingie darasani. Hiyo yote ilikuwa ni kuepuka walimu wasimuone na ukamletea shida kwa sababu alikuwa amechelewa. Wakati Sega amejibana kwenye ukuta kuchungulia upande wa pili kuona kama kulikuwa na mwalimu ama la apate kupitana kwenda darasani, ndipo sasa nyuma yake walionekana wanafunzi wenzake wanne walikuwa wamesimama, na mmoja alikuwa Bonge anakula sambusa ambazo zilikuwa kwenye mfuko wa nailoni, na huku alikuwa anajilambalamba. Mwanafunzi mmoja mbabe mbabe anamshika bega Sega na kisha kumgeuza kwa fujo na kumbana ukutani, na huko Sega alikuwa anastuka na kuyatoa macho yake kwa mshtuko. Alipowaona hao jamaa kwanza alibaki alikuwa na hema kwa fujo na uoga, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa wa jamaa kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ni wakorofi na mara nyingi huwa wanasumbua kweli kweli hapa shuleni. Oh, jamani, na leo tena. Alikuwa anazungumza pale Sega kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa uoga. Kijana mzuri, siku hizi umepoteza kabisa kipaji chako cha kuwahi shuleni. Mwanafunzi mbabe ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Chiza alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtazama kwa macho ya kisirani. Ni mtoto wa mama huyo siku hizi ama umeshasahau? Bonge naye alidakia vile na huku alikuwa anatafuna sambusa yake mdomoni. Mara baada ya Bonge kuzungumza hiyo kauli, wenzake wote walikuwa wanacheka na huku alikuwa anamdhihaki Sega ambaye huyo alikuwa amebananishwa ukutani na bwana Chiza. Nakumbuka nilikuahidi. Sasa leo nitakuonyesha ni kwa nini shule nzima wananiheshimu mimi. Alikuwa anazungumza pale Chiza na huku alikuwa anachoma kisu chake kidogo cha kukunja. Sega akajikuta alikuwa anatoa macho yake kwa uoga mara baada ya kuona kisu ambacho kilikuwa kinachomolewa kwenye kiuno cha Chiza ambaye huyo alikuwa na uso wa kibabe muda wote. Sega alihangaika na kujitoa kwenye mikono ya Chiza na kuanza kurejea nyuma taratibu, lakini alishindwa kurejea nyuma zaidi kwa sababu kulikuwa na ukuta. Chiza na wenzake walianza kumcheka Sega na huku walikuwa wanamsogelea kwa mbwembwe kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba Sega hana popote pa kukimbilia. Lakini hiki sicho ambacho tumekifuata hapa. Alikuwa anazungumza pale Sega kwa hofu na huku alikuwa anawatazama wenzake waliokuwa wanaonekana hata hawamjali. Kila mtu siku zote wanakuwa na ndoto zake binafsi. Kwa sasa usilazimishe ndoto zako zikafanana na zetu sisi. Chiza alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini. Lakini kuwa na ndoto peke yake haitoshi. Lazima uzikimbilie na uzipake rangi ziweze kuvutia kwako na kwa wengine pia.
Sega alipozungumza maneno hayo akajikuta wakina Chiza wote walikuwa wanacheka mpaka Bonge akajikuta alikuwa anarusha chakula ambacho kilikuwa mdomoni mwake na kumrukia mwenzake mmoja ambaye alikuwa pembeni yake. Unacheka vipi na wewe mpaka unanirusha uchafu wako? Jamaa alizungumza pale na huku alikuwa anamwangalia Bonge na kujivuta usoni. Sio uchafu bwana, hicho ni chakula. Bonge alikuwa anazungumza pale kujitetea na huku alikuwa anajilazimisha kutafuna. Hakuna ambaye alizungumza tena. Hata kile kicheko ambacho walikuwa wanacheka wao wakajikuta wote wako kimya wakiwa wanatazamana. Walikuwa wanamtazama Bonge ambaye huyu alikuwa anaendelea kutafuna sambusa zake. Bonge yeye alikuwa bado ana ile hali ya kicheko, lakini alipoona kwamba wenzake walikuwa wanamtazama yeye, halafu alikuwa ameweka sura ya mbuzi, akajikuta taratibu alikuwa anajaribu kukunja uso na mashavu kumshuka. Bonge kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba hapo kitakachofuata ilikuwa ni kupigwa. Ndipo sasa akajifanya alikuwa anavunga na kutaka kumkoromea Sega kwa kumnyoshia kidole. Wewe, alikuwa anazungumza pale Bonge, lakini kabla hatajamaliza kuzungumza kauli yake bwana Bonge akajikuta alikuwa anakatizwa na kibao cha kichwa kutokea kwa Chiza. Chiza alimgeukia Bonge na kisha kumwonyesha ishara kukaa kimya kwa kuweka kidole chake kinywani, na kisha alimgeukia Sega ambaye huyu alikuwa bado ametulia kwa hofu, na huku alikuwa anawatazama na kuomba hata mtu atokee amuokoe kwenye hicho kikombe cha adhabu. Falsafa zako pamoja na misemo yako leo itakufanya ujutie. Alikuwa anazungumza pale Chiza na huku alikuwa anakikunjua kisu chake. Joto la mwili la Sega likaanza kupanda maradufu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyu bwana akinyanyuaga silaha yake basi lazima itwe kwenye mwili wa mtu, na mara nyingi hapa shuleni Chiza alikuwa na kesi za kuwaumiza wenzie. Chiza ile ananyanyua tu kisu chake hewani na kutaka kushusha, mara akasikia mwalimu wa zamu alikuwa anawasemesha. Ndipo sasa haraka Chiza alipoficha kisu chake na kukimbia, huku wenzake walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Sega alishusha pumzi na kumshukuru sana Mungu wake mara baada kuona alikuwa ameokoka na Chiza na wenzake kukimbia. Sasa kivumbi kilikuwa kimebaki kwa Bonge ambaye huyu alikuwa anahangaika kukimbia na wenzake walikuwa wameshapotea hawaonekani kabisa, lakini yeye alikuwa anashindwa kabisa kukimbia kwa sababu ya mwili wake mkubwa. Bonge alikuwa anakimbia na huku alikuwa anaendelea kufakamia sambusa zake, na wakati huo bado alikuwa pale pale haendi mbali, na mwalimu alikuwa ameshamuona. Nisubirieni basi sasa, mbona mnanikimbia? Bonge alikuwa analalamika vile na huku alikuwa anaendelea kukimbia kivivu. Kiufupi ni kwamba huyu Bonge alikuwa ni mwanafunzi mwenye mwili mkubwa mno, hata kukimbia alikuwa ni mzito sana, na wenzake walikuwa wameshakimbia zamani kabisa, alikuwa amebaki yeye tu na mwili wake mzito. Bonge, simama, nimeshakuona. Mwalimu Juma alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama bwana Bonge ambaye huyu alikuwa na hema tu. Bonge alipata mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kuitwa na mwalimu, na huku alikuwa na hema na kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka pia. Mwalimu Juma aliwachukua wote wawili, yani Bonge pamoja na Sega, na kisha kuondoka nao kwenda ofisini, huku Bonge alikuwa na hema kweli kweli na mfuko wake wa sambusa alikuwa ameuficha kwenye suruali yake mfuko wa nyuma. Walifika ofisini na huku walimu wote walikuwa wanamshangaa Sega kwa sababu hakuwa na mwanafunzi mkorofi wala msumbufu pale shuleni. Yani Sega na yeye ameshaanza ujinga kama hao wengine? Madam Kai alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaweka vitabu vyake mezani na kuvuta kiti chake ili kusudi akae. Ndo hata mimi nashangaa sasa hapa. Nimemkuta huko nyuma na wenzake wakati vipindi huko darasani vinaendelea. Mwalimu Juma alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatafuta fimbo. Mwalimu, kusema kweli kabisa mimi sikuwa nafanya chochote, nilikuwa natoka uani tu. Bonge alianza kujitetea na huku alikuwa na hema na kufuta kijasho ambacho kilikuwa usoni mwake na mashavuni mwake. Ni kwa nini uliponiona ukawa unaanza kukimbia? Mwalimu Juma aliuliza vile swali na huku alikuwa anaendelea tu kutafuta fimbo. Jamani Bonge, na huo mwili unaweza hata kukimbia kweli wewe? Madam Kai alikuwa anauliza pale swali na huku walimu wengine ambao walikuwa ofisini walikuwa wanaangua kicheko. Na si ndio hapo sasa mwalimu? Bonge na yeye akadakia kwenye kauli ya Madam Kai. Eti anasema si ndio hapo. Kwa maana hiyo sasa Mwalimu Juma amekuzikizia kwamba huku unakimbia, si ndo manake?
Mimi nilikuwa nawahi tu darasani. Bonge alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa na kigugumizi na huku alikuwa anamtazama Mwalimu Juma ambaye huyu alikuwa ameshapata fimbo na huku alikuwa anainyosha nyosha vizuri. Kule ambako alikuwa anakimbilia ndio darasani kule. Mwalimu Juma alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa juu ya meza mbele ya Bonge pamoja na Sega. Hapana, ndio, lakini mbona huyu humuulizi maswali kama hayo mwalimu? Bonge alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amemgeukia Sega ambaye huyu alikuwa ametulia tu akisikilizia kwanza msala wa mwenzie. Kwa sasa wewe unanifundisha mimi kitu gani cha kufanya, si ndo manake? Alikuwa anauliza pale swali Mwalimu Juma. Bonge alikuwa amekamatika kweli kweli hiyo siku na alikuwa anatia hadi huruma na ile sura yake sambamba na mashavu yake makubwa yaliyokuwa yametuna kwa unene wake na kijasho fulani kile cha puani kikiwa kimemtuama na huku alikuwa na hema kwa uchovu, basi alikuwa amekamatika mno. Na kusema kweli kabisa Bonge alikuwa ameshikwa na alikuwa hana chochote cha kujitetea tena, kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anazungumza walimu walikuwa wanampinga na kumkosoa. Sasa ikabidi mzee mzima atulie tu asitibwe kitakachoamliwa. Sasa wewe Bonge na kuwa msumbufu shuleni kama hivi hata upendezi kabisa. Mwili huo unakuwa ni msumbufu, nadhani kwamba nani asiyekuona? Wewe unajulikana na kila mwalimu hapa na kila mwanafunzi anakujua pia. Unafikiri kwamba utafanya kitu gani ambacho utaweza kujulikana? Madam Kai alikuwa anauliza vile swali na kuwafanya walimu wengine waangue tena kicheko. Lakini jamani, mbona mnamsimanga sana huyu mtoto? Alisikika madam mwingine ambaye huyu alikuwa anaendelea kusahihisha madaftari mezani akiwa anazungumza. Madam, nafikiri kwamba ni utani? Sasa huyu hapa shuleni kwetu na mwanafunzi wa kipekee kabisa, na wote tunamjua na tumemkalili kabisa hata akiwa mbali. Sasa unafikiri kwamba Bonge awe kule uwanjani anatoroka tutashindwa kweli kumjua? Basi inatosha jamani. Madam alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anacheka na huku alikuwa anaendelea kusahihisha madaftari yake ya wanafunzi wake. Sega, nenda darasani, nitazungumza na mama yako. Mwalimu Juma alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Sega. Sega alishukuru na kisha kuondoka zake, na wakati huo baadhi ya walimu walikuwa wanamtazama kwa jicho la huruma na kumsikitikia kwa sababu alikuwa amebadilika kipindi hicho na hata shule alikuwa anachelewa mno. Mwalimu, na mimi pia si utazungumza na mzazi wangu ama? Alikuwa anauliza pale swali Bonge na huku alikuwa anaweka sura ya kutaka kulia. Walimu wote wakacheka kwa ile kauli yake ya Bonge kwa sababu ilikuwa inachekesha mno, na jinsi Bonge alivyokuwa ameiweka sura yake unaweza ukacheka mpaka ukazimia. Amesemaje huyo? Yule madamu ambaye alikuwa anaendelea kusahihisha madaftari ilimbidi aulize mara baada ya kusikia na kuona wenzake wote ofisini walikuwa wanacheka mara baada ya Bonge kuzungumza. Eti na yeye Mwalimu Juma amtafute mzazi wake wakazungumze. Madam Kai alikuwa anamueleza vile mwalimu mwenzie. Ilibidi sasa madam na yeye acheke na huku alikuwa anasikitika na kubaki alikuwa anamtazama Bonge bila kuzungumza kitu. Yaani mkorofi na msumbufu lakini mwoga wa fimbo kweli. Madam, kumbe unanifahamu vizuri. Bonge alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa analia. Yaani kwamba anakufahamu kitu gani? Mwalimu Juma alikuwa anamuuliza pale swali Bonge. Ananifahamu kwamba naogopa fimbo mimi jamani? Bonge alikuwa analia machozi yanamtiririka na huku alikuwa anazungumza vile. Sasa ndio nataka nikutandike ili kusudi kesho usije kurudia tena ujinga wako wa leo. Unafikiri kwamba anaweza akakoma huyo? Hawezi kabisa kuacha hiyo tabia yake. Madam Kaya alikuwa anazungumza vile. Siwezi kabisa kurudia madam, kumbe unifahamu vizuri. Bonge alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea kulia. Sasa ofisini kulikuwa ni kama kuna cheka tu, kwa sababu walimu walikuwa wanacheka kila Bonge alipokuwa anazungumza kujitetea. Kwanza huyo Bonge ulikuwa ukimtazama tu umbo lake, basi unaweza kujikuta wanacheka hata kabla hajazungumza kitu. Sura yake ilikuwa ni comedy tosha kabisa. Sasa ukisema kwamba azungumze ndio kabisa, unaweza ukacheka mpaka ukatamani kulia. Lakini pia jambo jingine, alikuwa na ulimi mzito sana. Yaani akizungumza hivi ni kama vile anakuwa na kisembe ama wengine wanaita kitete.
Basi alipokuwa anazungumza na kutia huruma, unaweza kucheka tu mwenyewe. Na ndio maana walimu walikuwa wanacheka muda wote ambapo Bonge alikuwa anazungumza. Haya, sasa lala hapo. Mwalimu Juma alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amemshika Bonge shingoni na kumtaka alale chini. Lakini sasa mwalimu, mimi naumwa, unajua. Ndio nataka nikupatie dawa sasa. Unajua lakini kitu gani ambacho naumwa? Akili zako haziko sawa najua. Ndio nataka zikae sawa. Mwalimu, mimi nitajifia ujue. Sawa, kufa tu. Alikuwa anazungumza vile mwalimu na huku Bonge akiwa analala chini na kulia. Lakini bado mwalimu Juma hakutaka kabisa kumwacha wala kumwonea huruma. Wakati mwalimu anataka kushusha fimbo, Bonge akawahi haraka na kisha kusimama, na alitoa mfuko wake wa sambusa kwenye suruali na kisha kuushikilia mkononi. Walimu walibaki walikuwa wanamtazama tu na kucheka, kwa sababu walijua vizuri kabisa huyo mwanafunzi wao alikuwa anapenda kula, na muda wote ukimkuta lazima umuone alikuwa anakula. Bonge alilala chini na huku mwalimu Juma alikuwa anaendelea kushusha fimbo zake. Mara baada ya kumaliza kuchapwa, Bonge alinyanyuka na huku alikuwa analia. Lakini licha ya kulia kote na maumivu ya fimbo, Bonge aliendelea kula sambusa zake na huku alikuwa anaondoka na kuelekea darasani. Wakati huo Bonge analia na huku alikuwa anaelekea darasani, huku nako ndiko Sega alikuwa amefika darasani kwake. Na Bonge alikuwa anaingia na huku alikuwa analia na kumpita Sega. Bonge alikuwa anaingia na huku alikuwa analia na huku alikuwa anaendelea kutafuna sambusa zake kiasi cha kumfanya mwalimu aliyekuwa darasani kuacha kufundisha na kumtazama yeye. Madam alimtazama Bonge ambaye alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti chake, na alipotaka kuendelea kufundisha ndipo sasa alipoweza kumwona Sega alikuwa amesimama mlangoni. Madam alimshangaa kweli kweli kwanza Sega, na kisha alishusha pumzi usoni na alikuwa anaonekana wazi alikuwa ameshuka sana kumuona Sega pale mlangoni. Yaani na leo tena? Madam Suzi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Sega. Sega alishindwa kabisa kujibu. Alibaki alikuwa anatazama chini na huku wanafunzi wenzake walikuwa wanamchungulia tu na kumtazama. Haya, ingia ukakae. Madam Suzi alizungumza pale na huku alikuwa anampatia ishara ya kuingia darasani. Sega mara baada ya kusikia hivyo alianza kuingia darasani na huku alikuwa anawatazama wanafunzi wenzake waliokuwa wanamtazama kwa mshangao, na wengine walikuwa wanafurahia Sega kuingia darasani kwa sababu kulikuwa kuna maswali mengi walikuwa wameachiwa. Sega alikwenda kukaa kwenye kiti chake na huku alikuwa anashusha pumzi na kutulia. Alikuwa anaonekana mwenye mawazo mengi sana kichwani mwake. Madam Suzi aliendelea tu kufundisha na huku wanafunzi walikuwa wametulia wanamsikiliza. Na muda huo kwa mbali Bonge alikuwa anaonekana kufuta machozi na huku alikuwa anamtazama Sega kwa hasira. Tukielekea sasa upande wa pili, tunakuja kwenye mitaa ya aina yake. Ilikuwa ni mitaa fulani ambayo kulikuwa na gereji nyingi kweli kweli. Lakini licha gereji hizo zote bado ilikuwa inaonekana ni mitaa ambayo ilikuwa imetulia sana na watu walikuwa wanaonekana mmoja mmoja. Alionekana mwanamama ambaye huyu ni mama yake Sega, alikuwa anashuka kwenye bodaboda na kumlipa pesa yake huyo boda, na huyo ndiye Jida ama Hamida mwenyewe. Bidada mkorofi kweli kweli, lakini ukimuona kwa haraka haraka huwezi jua kama ni hatari na mkorofi kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ni mstaarabu na mpole katika mazungumzo yake ambayo alikuwa anazungumza. Mwanamke alitazama saa yake na kisha alichomoa sigara yake kwenye pakti na kuiwasha, na kisha alianza kuvuta, na huku alikuwa anatembea kutafuta nyumba ambayo alikuwa anaitaka yeye. Alitembea kwa umbali kidogo kwenye ule mtaa ambao walikuwa uko kimya. Alikuwa anapishana na baadhi ya watu waliokuwa na mshangaa tu. Watu waliokuwa wanamshangaa katika mtaa huo walikuwa wanamuona kwamba alikuwa ni tofauti na wao, maana Mama Sega alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amevaa vizuri, wakati watu wengi katika mtaa huo walikuwa ni wachafu, wamechafuka, kuonyesha kwamba muda wote katika maeneo hayo wao walikuwa kazini. Mama Sega alikuwa hana habari kabisa na watu, na hata walipokuwa anasimama na kugeuka kumtazama yeye hakuwa na habari kabisa. Alifika mbele ya nyumba moja ambayo ilikuwa kimya na maua mengi nje, huku maua mengine yalikuwa yametambaa mpaka ukutani pia. Alipoitazama kwa muda akajikuta alikuwa anatabasamu na kutazama kila upande, na kisha alikwenda kugonga mlango kwa utulivu mkubwa. Alitulia kwa muda kidogo na kisha lilionekana dirisha lilikuwa linafunuliwa pazia, Akaonekana mwanamume mmoja mweusi alikuwa anachungulia nje. Mara baada ya kuchungulia, sekunde chache baadaye mlango ulisikika ulikuwa unafunguliwa na Mama Sega akaingia ndani, na huku alikuwa anatazama kila kona katika ile nyumba. Kulikuwa kuna picha moja kubwa ukutani ya mzee mmoja mwenye ndevu nyingi. Mama Sega alitazama ile picha na kwenda kukaa kwenye kiti, na huku mwenyeji wake alikuwa anakwenda vyumbani akimwacha Mama Sega akiwa ametulia tu anamsubiria yeye. Mara baada ya muda alionekana yule bwanaume ambaye huyu alikuwa na kovu usoni kuonyesha kwamba kuna tukio lilimkuta usoni na kumchana kuanzia mita ya jicho mpaka karibia na mdomo. Lilikuwa ni kovu kubwa, japo lilikuwa limeshaanza kupona sasa, lakini lilikuwa ni kovu kubwa sana. Usoni huyu mwanaume alikuwa amevaa miwani meusi na alikuwa anazungumza kwa utaratibu sana, licha kwamba sauti yake ilikuwa ni nzito. Mwanaume huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Kimbo na ndiye mmiliki wa huu mji, na muda mwingi alikuwa anaishi hapo. Japo nje nyumba hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa imeshakaa, lakini ndani ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ilikuwa ni nyumba ilikuwa na vitu vingi vilivyokuwa na thamani kubwa. Bwana Kimbo alitoka kule ambako alikuwepo na kisha kuja kwenye meza ambayo Mama Sega alikuwa amekaa, ambayo huyu alikuwa anaweka sigara yake nyingine mdomoni mwake ili kusudi apate kuvuta. Ile tu sigara inawashwa, Bwana Kimbo akaiwahi na kisha kuichomoa kwenye kinywa chake Mama Sega na kisha kuizima, na kisha akaiweka mezani karibu na Mama Sega, na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele yake. Barabarani kuna maeneo maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu kuvuka, lakini haimaanishi kwamba sehemu ambazo hakuna alama huruhusiwi kabisa kuvuka. Unaweza kuvuka tu, lakini kwa tahadhari. Bwana Kimbo alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na macho yake yalikuwa huko kwa Mama Sega. Lakini bwana, sijaona alama yoyote ya kunitaka nivuke ama nisivuke. Jida alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa makini Bwana Kimbo. Kimbo kwanza kabisa anaonekana kutabasamu na kuitazama ile sigara ya Jida maarufu kama Mama Sega mezani, na kisha kukaa vizuri, alafu akazungumza. Sawa, lakini katika nyumba yangu siruhusu kabisa moshi wowote unaoingia na kutoka kwenye mapafu ya binadamu. Bwana Kimbo alikuwa anazungumza pale na kumaliza kwa kumwonyesha ile picha kubwa ukutani ya mzee wake. Mama Sega ananyanyua tena uso wake na kuitazama ile picha kwa mara ya pili. Alipoitazama kwa mara ya pili, aliweza kugundua yule mzee aliyekuwa pichani alikuwa ameweka kiko mdomoni mwake. Ilikuwa ni picha nzuri ya kuvutia sana machoni, lakini Kimbo alikuwa anaitazama ile picha kama fundisho kwa wengine, na ndio maana aliamua kumwonyesha Mama Sega ili kusudi apate kuiona. Mara baada ya Mama Sega kuitazama ile picha kwa muda, ndipo sasa alipogeuza macho yake na kumtazama Kimbo, na huku alikuwa anaonekana kama bado alikuwa hajaelewa kabisa vizuri, japo kuna kitu aliweza kugundua kwenye ile picha. Lakini nilikuwa nahitaji kujua kiasi alichokipata mara. Mama Sega alikuwa anataka azungumze kitu, akiwa anataka kujua mume wake mara ya mwisho mara baada ya kuuza mzigo alipata kiasi gani cha pesa. Lakini kabla hatajamaliza kuuliza kauli yake, Kimbo alidakia. Unayemwona hapo alifariki miaka miwili iliyopita. Sio kwa sababu ya uzee, sio kwa sababu ya ajali, bali ni saratani ya mapafu iliyotokana na moshi wa tumbaku. Bwana Kimbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anarudisha tena macho yake kwenye ile picha. Lakini sio kila kitu kinaweza kuangukia katika mwisho kama huo. Na kama kwa umri wake ule ndio alifanikiwa kuiacha dunia, basi mimi bado sana naendelea kuishi. Mama Sega alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Bwana Kimbo. Kimbo akajikuta alikuwa anatabasamu na kusikitika kweli kweli kwa kauli ya Mama Sega ile ambayo alikuwa ametoa. Mwanamama ambaye alikuwa ni mke wa rafiki yake kipenzi na Kimbo. Na siku hiyo Mama Sega aliamua kwenda kwake kuonana naye ili kusudi apate kujua mawili matatu kuhusu mume wake. Mama Sega bado alikuwa anahisi kuna kitu ambacho kilisababisha kifo cha mumewe, na sio kile tu kilichosababisha ambacho kila mtu alikuwa anakijua. Sawa, alipata kiasi kikubwa sana cha pesa, Na nilimsikia alikuwa anasema kwamba anakwenda kubadilisha maisha ya familia yake. Lakini nilimsihi kwamba siondoke usiku ule, kwa sababu ulikuwa ni usiku wenye njozi za kutisha sana. Ila yeye aliondoka. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kimbo akimzungumzia mume wa Jida ama Mama Sega ambaye huyu alikuwa ameuawa mwaka mmoja uliopita. Unahisi kwamba kuna watu wengine walikuwa wanajua ile biashara ambayo alikuwa anafanya? Mama Sega alikuwa anauliza vile swali kwa makini na huku alikuwa anakaa vizuri. Kusema kweli kabisa sina uhakika na hilo. Lakini uso wake ulikuwa unasema wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuwa na familia yake usiku ule. Kuna kitu ambacho ananificha hapa Kimbo. Mama Sega alikuwa anaendelea kumdadisi Bwana Kimbo. Hapana, hakuna chochote ambacho naweza kuficha. Na ile biashara yake iliniachia makovu kwa sababu haikupita hata saa moja. Hata mimi nilikuja hapa kuvamiwa na wakabeba hata kile ambacho nilikuwa nimenunua kwenye mikono yake. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kimbo na huku alikuwa anavua miwani yake. Mama Sega alipomwona vizuri Bwana Kimbo usoni, akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli na kutoa macho yake kumtazama Kimbo kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameharibika vibaya sana jicho lake la kulia. Jicho lilikuwa limetolewa na kubaki shimo tu, huku kovu la kuchanwa na kitu chenye ncha kali lilikuwa limepita mpaka karibu kabisa na mdomo wake. Mama Sega akajikuta alikuwa ametulia tu na kushusha pumzi ndefu, na huku mwili wake ulikuwa umemsisimka kweli kweli kwa ajili ya hilo kovu. Sasa Mama Sega ilimbidi atulie na kumwonea huruma Bwana Kimbo ambaye huyo alikuwa anavaa miwani yake sasa na kutulia, na huku alikuwa anamtazama Jida ama Mama Sega. Na hakubahatika kabisa kupata alama yoyote angalau kutoka kwa hao wavamizi pengine. Alama, naweza kusema ndio. Kuna mmoja ana kovu mkononi. Bila shaka ni kovu la kisu. Mara baada ya Bwana Kimbo kuzungumza hivyo tu, alimuona Mama Sega alikuwa anachukua sigara yake na kisha kuonekana kama kuna kitu alikuwa amekibaini. Mama Sega alisimama na kisha kuchukua mkoba wake, na huku alikuwa anaweka sigara yake mdomoni na huku alikuwa anataka kuiwasha na kutaka kuvuta. Lakini alipomtazama Kimbo aligundua kwamba alikuwa ameshamkataza asiwashe sigara mle ndani. Kwa sasa Mama Sega alitulia na kuwasha kiberiti chake. Alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amemwelewa vizuri Kimbo. Taratibu Mama Sega alitoa sigara yake mdomoni na kisha kuishikilia mkononi. Lakini kesi ipo katika mikono ya polisi. Bwana Kimbo alikuwa anamkumbusha vile Mama Sega maarufu kwa jina la Jida. Jida kwanza alisema na kisha kumtazama Kimbo kwa muda na kisha alitabasamu. Siku zote mchuzi wa mbwa inafaa sana ukinywa ukiwa bado wa moto. Mama Sega alipozungumza kauli hiyo akaondoka zake na kumwacha Kimbo alikuwa anamtazama bila kujua kitakachokwenda kufanyika huko mtaani ni kitu gani. Mama Sega alitoka mpaka nje na kisha kusimama kwa muda. Alikuwa anahangaika kuwasha sigara yake na huku alikuwa anaziba upepo usizime moto wa kiberiti chake cha gesi ambacho hiki kilikuwa usawa wa mdomo wake. Sigara ilikubali kuwaka mara baada ya mwanamke huyu kuvuta moshi ndani na akaupokea kwa kubana mashavu yake aliyofanya kubonyea kidogo kwa ashiria kwamba kitu kimewaka. Alishusha kiberiti chake na kisha kukiweka kwenye mkoba wake na kisha akaishika sigara mdomoni mwake na kuishusha kwa kuikunguta kidogo ili kusudi ipate kuangusha majivu. Alitoa moshi mdomoni mwake mwanamke huyo kwa hisia kali na kisha aliweka tena sigara mdomoni mwake na huku mkono mwingine alikuwa anachezea simu yake. Mwanamke huyu alikuwa anajiamini kweli kweli kiasi cha kuwaogopesha mpaka baadhi ya wanaume ambao walikuwa wanamjua vizuri. Wakati hayo yote yanaendelea hapo nje, Bwana Kimbo yeye alikuwa amesimama tu dirishani kwa ndani, alikuwa anamtazama Mama Sega akiwa anafanya yake. Mara baada ya bodaboda kumfuata Mama Sega pale nje na kuondoka zake, ndipo sasa Bwana Kimbo alipofunika pazia na kufunga mlango wake vizuri na kisha alikwenda kukaa kwenye kiti. Huyo ndiye Jida maarufu kama Mama Sega. Na taratibu anaendelea kupambana tu kujua ukweli kuhusu kifo cha mumewe mwaka mmoja uliopita. Anakuambia kwamba wao walimuanza na sasa watulie kimya, anakuja kumaliza mtiti mzima.
Tukumbuke kwamba huku Uswahilini Mama Sega anaendelea tu na upelelezi wake kimya kimya. Lakini pia huko mjini kuna lile varangati la watu wanaomtaka BS wao. Ukiachana na lile sekeseke la BS, lakini pia kuna hili timbwili la mzee mzima mnyama wa kuitwa Karos. Yaani unaambiwa kwamba kuna makasheshe kama manne hivi na yote yametegwa, siku yakianza kulipuka basi jua kabisa kwamba kuna hatari ya kuua mtu. Wakati unasema kwamba kuna janga la Bwana Karosi, kumbuka kwamba kuna wale wasichana watatu ambao hawa walikuwa wanawafuatilia wale jamaa wawili waliokuwa wanauza dawa za kulevya mtaani. Unafikiri kwamba nani atashinda mchezo wake na ni nani atawahi kumaliza misheni yake kwa wakati? Hauna haja ya kujiuliza maswali. Cha msingi tuendelee tu na simulizi yetu inaitwa Namba ya Kifo. Mtunzi ni mwamba mwenyewe, anaitwa Amani Hussein Kigoe. Ujasusi umo ndani, mauaji yako ndani, upelelezi pia uko ndani. Tukielekea sasa upande mwingine wa pili, ulikuwa ni mchana uliotulia kabisa, na alionekana bidada Enika alikuwa amekaa kwenye mgawa mmoja uliokuwa na hadhi ya juu kabisa, na huku alikuwa anaendelea tu kupata juisi yake taratibu. Kila muda alikuwa anaonekana kuchezea simu yake ya mkononi, na huku alikuwa amevaa miwani yake usoni ambayo ilikuwa imemtoa chicha haswa. Alionekana kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamsubiria kwenye eneo hilo, na alikuwa yuko njiani, alikuwa anakuja. Wakati Enika amekaa hapo kwenye hiyo meza, kwa mbali kidogo alionekana wenzake wawili walikuwa wamekaa wanaendelea tu kufanya mambo yao kama kawaida. Siti alionekana alikuwa anachezea laptop yake, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anapiga story na Kisa. Kumbuka kwamba hawa wasichana wote watatu walikuwa wanafanya kazi ya upelelezi dhidi ya wauzaji wa dawa za kulevya mtaani. Kwa sasa hapo pia walikuwa wamemtega mtu ili kusudi waendelee kupata taarifa muhimu kwa ajili ya kazi yao. Enika alikuwa anaonekana kabisa kama vile hana habari kabisa na wenzake wawili, na muda huo alikuwa anachezea tu simu yake, na kumbe alikuwa anapeana taarifa na wenzake, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea alikuwa anawaambia, na alikuwa anawaeleza hata habari ambazo alikuwa anachati naye huyo jamaa ambaye alikuwa anamsubiria mahali hapo. Wakati Enika anaendelea tu kuchezea simu yake, ghafla akaweza kumuona jamaa alikuwa anaingia. Jamaa huyu sio mwingine bali ni yule jamaa muuza duka la nguo ambaye tuliweza kumuona hapo mwanzo. Kijana huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Sibuga. Alionekana kuingia na huku alikuwa anatabasamu, na muda wote alikuwa anamtazama Enika ambaye huyu alikuwa anamtazama na huku alikuwa anaigiza kudeka. Mara baada ya bwana Sibuga kufika pale mezani na kukumbatiana naye, alimtuliza na kumtazama kwa muda, kisha akaonekana kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza. Vipi tena, mbona hujaagiza chakula wakati wote unanisubiria? Sibuga ama Striker kama ambavyo alikuwa anapenda kujiita, alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anakaa kwenye siti. Nilikuwa siwezi kabisa kula peke yangu bila wewe kufika. Enika alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa analeta mapozi ya kimahaba. Bwana Sibuga alikuwa anamtazama tu kwa makini Enika, na huku kama kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali. Huyu mwanamke ana matatizo gani? Mbona kama alikuwa anajirahisisha sana kwake kiasi kama hicho wakati wamekutana jana tu? Usijali kabisa mrembo, mimi nimefika na kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Striker alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamuita mhudumu kwa ishara. Ni kweli kabisa mhudumu alifika na kumtaka Enika aagize chakula kile ambacho alikuwa anahitaji. Enika alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa. Aliagiza chakula ambacho alikuwa anahitaji, na huku Sibuga naye pia alikuwa anaagiza chakula chake pia. Mara baada ya muda, ni kweli kabisa vyakula vilishuka pale mezani, na huku bwana Sibuga maarufu kama Striker alikuwa ni kama vile anamkwepa sana Enika. Enika alikuwa anaona kwamba kama atazubaa basi hatakuja tena kumpata huyo mwanaume kwa mara ya pili. Kwa sasa akaamua kujimaliza mwenyewe. Unajua, nilikuwa natamani sana nipate kukueleza kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Enika alikuwa anazungumza vile kwa kudeka. Alikuwa ni kama mtu mwenye aibu hivi. Alikuwa ni mwanamke wa kwenda kweli kweli. Alikuwa ameumbika mwenye macho mazuri kama mke wa Felix Mwenda tu. Hata ukiwa mwanaume mgumu kiasi gani, kwake lazima utalainika tu. Bwana Sibuga alitulia tu anamtazama, na huku alikuwa anamsoma, Na kichwani mwake alikuwa na waza yake, na alikuwa anajiuliza tu maswali Bwana Sibuga kwamba amtokee ama amkaushie. Usijali kabisa kuhusu hilo, unaweza kunieleza tu. Sibuga alijikaza na kisha kuzungumza. Kusema kweli kabisa nakupenda sana Striker. Kusema kweli kabisa nakupenda sana Striker. Alikuwa anazungumza vile bidada Enika kwa sauti ya chini iliyokuwa na mahaba tele. Bwana Sibuga alishtuka kidogo mara baada ya kusikia maneno hayo na kutazama pembeni, na huku alikuwa anacheka na kurudisha tena macho yake usoni kwa Enika. Enika alikuwa anaigiza kuona aibu mpaka unaweza kusema kweli mtoto wa kike alikuwa amezama kwenye mahaba. Lakini ukweli sisi tunaojua kwamba jamaa yetu hapa alikuwa anachotwa tu akili. Kitakachomkuta baadaye atasimulia. Lakini sasa mbona kama bado mapema sana? Bwana Sibuga alikuwa anauliza pale swali. Mimi huwa naona kwamba kama unampenda mtu basi ni bora ukamwambia mapema tu. Ukitaka kusubiria zaidi unaweza kukuta bwana sio wako. Alikuwa anazungumza pale Enika na huku alikuwa anamtazama kwa macho malegevu Bwana Sibuga. Sibuga alitulia na huku alikuwa anajiuliza maswali amjibu kitu gani mrembo huyu aliyekuwa mbele yake. Lakini hata kabla mtoto wa kiume hajajibu, alikuwa anahisi kuna kitu kilikuwa kinamgusa miguuni. Ilikuwa ni miguu ya Enika ikimchombeza na kumpapasa kimahaba, na ilikuwa ni miguu laini kweli kweli. Nahitaji tuzungumze zaidi. Enika alikuwa anazidi kuchombeza na alikuwa anahakikisha Sibuga alikuwa achomoi. Lakini usijali kabisa Striker. Nimeshachukua chumba tayari. Kabla hata Bwana Sibuga hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alikatishwa pale pale na Enika alizungumza, na huku alikuwa ananyanyuka na kumshika mkono Bwana Sibuga. Oya, naona kimewaka tayari kule. Upande wa pili kwa wale wadada wawili, Kisa alisikika alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anamshtua mwenzake Siti ambaye huyu alikuwa anachezea kompyuta. Siti aligeuka na kisha kutazama kule ambako alikuwepo mwenzao Enika. Aliweza kumuona Enika alikuwa anaondoka kwenda chumbani na Bwana Sibuga, na huku alikuwa anawapatia ishara kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Siti alibaki alikuwa anashika tu na kumfanya Kisa mtazame bila kuzungumza kitu. Wa kwanza huyo ameshaingia kwenye 18 zetu, alizungumza pale Siti, na huku alikuwa ananyanyuka na kompyuta yake kwenda kwenye meza ya karibu yao. Kisa na yeye hakutaka kabisa kuendelea kubaki mahali pale. Alinyanyuka na kisha kwenda kukaa kwenye meza ambayo alikuwa amekaa mwenzake, na huku alikuwa yuko busy tu na kuchezea simu yake. Wote watatu walikuwa wako kazini kweli kweli, na ukiwaona wanaweza kusema kwamba walikuwa wametulia tu, labda wanakula upepo, na kumbe walikuwa kwenye kazi maalum. Kwa sasa hapa tupaswe kabisa kuacha hata siku ni moja ikatupita. Alikuwa anazungumza pale Kisa, na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea simu yake. Una shaka kwenye hilo kwani? Siti aliuliza pale swali. Tangu lini mimi nikawa na mashaka? Basi tuondoke na upepo. Siti alizungumza pale, na huku alikuwa anatabasamu na kuchezea kompyuta yake. Lakini pia tukarejea huku chumbani ambako Enika pamoja na Sibuga walikuwa wameelekea. Alionekana Enika alikuwa anaingia na Sibuga ama Striker, na huku alikuwa ni mwenye mapozi ya uchokozi kweli kweli. Sibuga alibaki alikuwa anamtazama tu. Hata yeye machoni mwake alikuwa anaonekana kabisa alikuwa ameshakuwa na huyu mtoto wa kike mwenye sura na umbo zuri la kuvutia. Enika alikwenda kujitupia kitandani, na huku alikuwa anajifunua mapaja yake wazi, na wakati huo huko nje wenzake wawili walikuwa wametulia tu wanafuatilia huo mchezo kwa makini. Walikuwa nasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hicho chumba, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kupitwa na mambo. Hebu sogea karibu yangu basi baby. Enika alikuwa anazungumza vile kwa mapozi. Hebu sogea kwanza Siti.
Huko nje nako alisikika Kisa alikuwa anazungumza pale maneno hayo kumwelekezea Siti. Na kumbe bwana Enika alikuwa anazungumza maneno ambayo alikuwa anaelekezwa na Kisa na sio yeye. Wanakuambia kwamba Enika alikuwa hana kabisa maneno ya mahaba hata mara moja, na ndio maana alikuwa anasaidiwa na Kisa huko nje. Kwa sasa kupitia vifaa vya mawasiliano ambavyo alikuwa amevaa kila mtu, ilikuwa ni kwamba maneno ambayo alikuwa anazungumza Kisa kule nje ndiyo maneno ambayo Enika alikuwa anazungumza kule ndani. Alikuwa amevaa kifaa maalum cha kunasia sauti masikioni mwake, na kwa kuwa alikuwa na nywele nyingi zilizofunika mpaka masikio yake, ndicho kilichomfanya Sibuga kutoona kabisa na kutokujua kabisa kwamba kuna kifaa kilikuwa kimevaliwa. Bwana Sibuga alikuwa amesimama tu kando ya kitanda na kuonekana kama mwenye mashaka usoni. Haraka Enika akawa ametulia tu ameganda na kushindwa hata kuzungumza. Simama na kisha jilegeze, mfuate alipo na kisha mpapase kifuani. Na akizidi kuwa mgumu basi mpige busu la mdomoni taratibu kimahaba. Hebu kuwa sexy basi, kuwa romantic mama. Ilikuwa ni sauti ya Kisa ikimwelekeza Enika kupitia kile kifaa cha mawasiliano. Enika huko chumbani ni kweli kabisa alifuata maelekezo. Alinyanyuka na kisha kuanza kumfuata Sibuga kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Na ni kweli kabisa alionekana Sibuga alikuwa ametulia akiwa anamtazama kwa macho malegevu kuonyesha kwamba alikuwa amechotwa akili kidogo. Na walikuwa wamemchagua Enika kwa sababu alikuwa ni msichana mwenye mvuto kweli kweli machoni kwa wavulana wengi, na mara nyingi wavulana wengi walikuwa wanamsumbua sana kimapenzi. Sasa na wao ndio maana wakaamua kumchagua Enika aende kwa Sibuga, licha kwamba yeye sio mtaalamu kabisa katika masuala haya ya mapenzi. Sibuga akawa ameingia kwenye mtego wa kufanya mapenzi na Enika, na huku akiwa anaongeza juhudi za kumpata zaidi. Usikubali kabisa kufanya mapenzi kabla hujaenda uani kwanza. Kupitia kile kifaa cha mawasiliano Kisa alikuwa anamweleza pale Enika. Sawa. Enika akajikuta alikuwa anaitikia vile na huku alikuwa anachezeana na Sibuga. Sawa nini tena? Sibuga akajikuta alikuwa anamuuliza pale swali Enika kwa mshangao, kwa sababu hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amezungumza maneno hayo. Oh, samahani mpenzi. Enika akajitetea vile tu na huku alikuwa anamtazama Sibuga usoni. Shit. Huku nje Kisa alizungumza vile tu na huku alikuwa anakaa vizuri. Vipi tena? Siti alimuuliza vile mwenzake na huku alikuwa anaacha kuchezea kompyuta. Naona kabisa kwamba Enika bado hajazoea huu utaratibu. Kisa alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anatulia. Bado hajazoea huu utaratibu. Huku ndani nako Enika si akajikuta alikuwa anarudia maneno ya Kisa aliyozungumza. Sibuga alishtuka tena zaidi mara baada ya kusikia maneno hayo kutokea kwa Enika. Nani tena hajazoea? Sibuga alikuwa anauliza pale swali. Namaanisha kwamba bado sijazoea mimi huu utaratibu. Haraka haraka Enika alibadilisha maneno yake kurekebisha. Kwani unamaanisha kwamba hii ndio mara yako ya kwanza ama? Sibuga alikuwa anauliza pale swali. Hapana, sijamaanisha hivyo. Enika alikuwa anajibu vile. Enika, sasa toka hapo na kisha uende uani kwanza. Kisha alikuwa anazungumza vile kupitia kile kifaa cha mawasiliano. Nataka kwenda uani kwanza. Enika alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoka mikononi mwa Sibuga. Ilimbidi sasa Sibuga abaki alikuwa anamshangaa tu mrembo na asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa huyo mwanamke, kwa sababu alikuwa anajionea vituko tu. Inakuwa vipi awe hajazoea wakati anaonyesha wazi yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kutaka kufanya mapenzi na yeye? Alikuwa anajiuliza pale maswali tu Sibuga. Sibuga alikuwa anashangaa tu na kutulia kitandani na huku alikuwa anajiuliza apige ama ajikatae. Naona ananyanyuka hapo kitandani. Sauti ya Siti ilisikika, alikuwa anazungumza na huku alikuwa anatazama kwa makini kwenye kompyuta. Anataka kuondoka. Kisha alizungumza pale na huku alikuwa bado anatoa maelekezo kwa Enika. Unaona sema kwamba anataka kuondoka? Enika alikuwa anauliza pale swali. Ndio, naona anainuka hapo kitandani na anataka kuondoka. Kwa hivyo fanya haraka sana uweke hicho kifaa kwenye simu yako. Kisa alikuwa anazungumza vile kutoa maelekezo na huku alikuwa ananyanyuka na kutaka kwenda kwenye chumba ambacho alikuwepo Enika pamoja na Sibuga.
Unataka kwenda wapi sasa, Kisa? Siti alikuwa anauliza vile. Vipi kama akiondoka? Kisa na yeye alikuwa anauliza pale swali. Hebu mwambie basi amsemeshe ili kusudi asiondoke. Sawa. Nikamsemeshe basi DC1. Kisa alikuwa anazungumza vile kutoa hayo maelekezo kumwelekezea Enika. Kisa alikuwa anazungumza vile kutoa maelekezo hayo kumwelekezea Enika. DC1 alikuwa anamaanisha kwamba death code 1, akiwa anamaanisha kwamba namba ya kufa nambari 1. Sawa. Enika aliitikia vile na huku alikuwa anavua nguo zake. Haraka sana Enika alikwenda kufunga mlango wa wani na kisha kumchungulia Sibuga ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni ya kitanda kama mtu mwenye maswali mengi. Enika alijikaza kutabasamu na kuzungumza naye, na huku alikuwa ni mwenye kuhangaika kwa ndani. Sibuga hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huku bafuni, kwa sababu Enika alikuwa ametoa kichwa chake tu. Bebi samahani, nakuja sasa hivi, mkojo ulinibana, nivumilia kidogo tu. Alikuwa anazungumza vile Enika na kisha kurejea wani, na huku alikuwa anaubamiza mlango. Sibuga alikuwa anaona kama vile leo alikuwa amekutana na maajabu, kwa sababu hakuwa amemwelewa kabisa Enika kwa zile heka heka zake ambazo alikuwa nazo. Akiwa anawaza hivyo sasa, mara mlango ulifunguliwa tena. Enika alitoa kichwa chake na kumtazama Sibuga na huku alikuwa anacheka. Nikute basi umeshavua kabisa mpenzi. Alikuwa anazungumza pale Enika na kurejea tena wani, na huku alikuwa anafunga mlango. Sibuga alikuwa anashangaa kweli kweli na kwenda kutega sikio taratibu kwenye mlango wa wani ili kusudi apate kusikia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani ya maliwato. Alianza kusikia sauti za Enika za kimahaba bila kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Akarudi na kisha kukaa pale kitandani, na huku alikuwa amejishika tu kichwa chake. Alikuwa anafikiria kwa muda bwana Sibuga, na kisha alianza kuvua nguo zake kwa sababu hata yeye mpini wake ulikuwa umeshasimama kisawasawa. Lakini pia huku chooni sasa ambako bado kulikuwa kunasikika ile miguno ya kimahaba, alionekana Enika alikuwa amekaa kwenye sinki la choo akiwa amechanua miguu yake huku na huku, na mkono wake wa kulia alikuwa ameuingiza kwenye ikulu yake kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anakivaa. Kuna kitu ambacho alikuwa anajiweka huko chini na huku alikuwa anajitekenya mwenyewe, na ndio maana alikuwa anapiga kelele za kimahaba kwa sababu alikuwa anajigusa sehemu nyeti ambazo zilikuwa zinamsisimua mwili wake. Mtoto wa kike chuchu zilikuwa zimemsimama dede kisawasawa. Utasema kwamba alikuwa ananyonywa na mtoto wa kiume, lakini alishindwa kabisa kujizuia. Ndio kwanza alikuwa anajisezia kwa kujipapasa mwilini mwake na kujiminyamia matiti yake mwenyewe. Mara baada ya kumaliza, alisimama na kujitazama kwenye kioo huko bafuni, na huko Kisa alikuwa anamsemesha kutokea nje kwenye kifaa ambacho alikuwa amekivaa sikioni. Enika, hakikisha unakuwa mchezoni, sawa? Kisa alikuwa anasisitiza vile. Sawa. Alikuwa anajibu vile Enika, na huku alikuwa anavua kile kifaa na kisha kutupia kwenye sinki chooni na kisha akaflash kabisa. Shit. Huyu mpuzi anafanya kitu gani sasa? Kisa alikuwa anauliza pale swali kutokea kule nje. Kwani kuna kitu gani? Siti naye aliuliza pale swali. Naona ghafla tu amekata mawasiliano. Alikuwa anazungumza pale Kisa, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kule kule kwenye chumba. Enika alitoka chooni na kisha kwenda mpaka ambapo alikuwa amekaa bwana Sibuga pale kitandani, na wakati huu kila mtu alikuwa hana nguo kabisa. Alikwenda kukaa kwenye mapaja yake kimapozi, na huku bwana Sibuga alikuwa anamchapa kibao kimoja cha mahaba makalioni mpaka makalio yalikuwa anacheza cheza kwa hali ya kutepeta fulani hivi. Sibuga alitoa mguno wa raha kweli kweli, na huku alikuwa anamruhusu Enika kupanda kitandani, na macho yake yalikuwa kwenye makalio yake tu muda wote. Enika alipanda kitandani na kumshika mkono Sibuga na kisha akamvutia kitandani. Mtanange ukawa sasa unataka kuanza, na walikuwa wapo katika hatua za mwanzo. Bwana Sibuga ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anahisi, na hiyo yote ilikuwa na kutokana na kwamba Enika mara ya kwanza alikuwa amerupuka maneno ambayo alikuwa anayesikia kutokea kwa Kisa, na yeye bwana Sibuga hakuwa anaelewa kabisa kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo sasa akiwa anamchezea na kumshikashika nywele zake, alikuwa anampekua masikioni kuona kama alikuwa amevaa kitu, lakini hakuweza kabisa kuona chochote. Hapo sasa mtoto wa kiume alitulia na kuanza kuikamia show kwa sababu alijua sasa yuko huru.
Kazi ilipigwa pale kitandani, na huo muda wote Enika, Siti sambamba na Kisa wote walikuwa wanasubiria ile hatua ya Sibuga kuingiza uume wake kwenye uke wa Enika. Na kweli kabisa Sibuga alifika kwenye hiyo hatua. Na huko nje Siti alikuwa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na akajikuta alikuwa na tabasamu na kutamani kile ambacho alikuwa anafanywa mwenzake, basi hata yeye afanywe pia. Wakati hayo yote yanaendelea, Kisa alikuwa ameingia kwenye chumba cha jirani na chumba ambacho alikuwepo Enika pamoja na Sibuga, na kumbe walikuwa wamechukua vyumba vyote viwili kwa ajili ya hiyo shughuli yao. Kisa alikwenda kusikilizia kwenye mlango wa dharura na kusikia miguno ya mwenzake vile ambavyo alikuwa anashughulikiwa na mwanaume. Kisa alitulia kwanza kusikiliza na akajikuta alikuwa anapatwa na hisia fulani za kimapenzi, lakini akajikuta alikuwa anajiondoa na kujifanya kama vile hana haja na huo upuuzi. Na kumbe Enika alikuwa amevaa kifaa kilichokuwa na kamera na kilikuwa na sehemu yenye kuchukua mbegu sambamba na damu ambayo hii itatokana na michubuko kwenye ume wa Bwana Sibuga. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anajituma kweli kweli kitandani Enika, ili mradi tu Bwana Sibuga asije kushtukia mchezo wao ambao alikuwa ameupanga. Shughuli ilikuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu hata Sibuga hakuwa ni mnyonge kiasi kama hicho kwenye mchezo. Hakuwa kama wanaume wa Dar es Salaam wanaoshindia chips kutwa kucha. Mwanamume alikuwa ni mwanamume kweli kweli, kama wanaume wanaotokea Njombe kwa kina Felix Mwenda. Huko wanakula supu za kuku wa kienyeji pamoja na ugali wa dona. Mzigo ulipigwa mpaka punda kafika na mzigo ukamwagwa. Nafikiri mtakuwa mshaelewa namaanisha kitu gani hapo. Bwana Sibuga akajilaza pembeni na huku Enika akitoka kitandani na kwenda kukimbilia chooni. Ile tu anafika chooni akajitanua miguu yake na kisha kuchuma kile kifaa ambacho alikuwa ameweka kwenye sehemu yake kwa makini sana, asije akakosea mbegu zikamwagika ndani na ikaleta balaa jingine. Enika alikuwa yuko makini kweli kweli na kazi yake, kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kama atakosea tu basi mimba inazama kunako. Alipomaliza kuchomwa kifaa kile, alikwenda kugonga kimlango cha dharura ambacho kiko chooni, na haraka sana ukafunguliwa mlango na Kisa alipokea kile kifaa na kwenda nacho kukaa kwenye kiti. Enika alioga moja kwa moja na huku alikuwa anajitazama kwenye kioo na alikuwa anaonekana kama vile ni mtu mwenye mawazo wakati anaendelea kuoga. Na kumbe alikuwa amesahau kufunga mlango. Ndipo sasa Bwana Sibuga alipoonekana alikuwa anaingia kwenye chumba na kumkumbatia mtoto wa kike kwa nyuma. Enika alishtuka kweli kweli kukubatiwa kabla. Enika alishtuka kweli kweli kukubatiwa. Lakini alipogeuka na kumwona kwamba alikuwa ni Sibuga alitulia. Alikuwa anaonekana Sibuga kunogewa na kutaka mchezo urudiwe tena. Leo naona jinsi ambavyo nimevamia mtumbwi wa vibwengo. Enika alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe katika moyo wake. Baby, tupumzike kidogo basi. Enika alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kutoka mikononi kwa Bwana Sibuga. Lakini Sibuga alikuwa amemkamata vizuri kabisa na kuanza kumminyaminya matiti yake mazuri na kumrudisha kwenye hisia za mapenzi upya kabisa. Mchezo ukarudiwa tena kuchezwa huko huko bafuni, na safari mtoto wa kike alinamishwa na fimbo zikawa zinanyukwa kweli kweli kwa makini bila kukosea eneo ambalo lilikuwa limelengwa. Huko upande wa pili wenzake walikuwa wanaendelea tu na kazi, wanamsubiri aje. Wakaona muda ulikuwa na kwenda hatokei. Ndipo sasa walipoamua kumpigia simu, lakini simu ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Wakajikuta walikuwa na shangaa kweli kweli na kutazamana. Lakini Kisa akamsisitiza mwenzake Siti kwamba waendelee na kazi, wakimaliza watakwenda kumstua, labda atakuwa amepitiwa na usingizi. Na kumbe wakati wao wanawaza hayo yote, huku mwenzao alikuwa anapewa dozi ya maana kweli kweli, na ilikuwa inaitwa dozi ya ukome kutuonjesha karanga watu ambao hatujala tangu asubuhi. Enika alipigwa miti humo ndani kweli kweli mpaka alikuwa anawaka moto. Mwanaume alikuwa amekamia show mno, na kwa jinsi mtoto wa kike alivyokuwa mtamu, basi ilikuwa inampatia hamu kila mara pale ambapo alikuwa anamaliza. Na kikubwa ambacho alikuwa anazingatia Enika ni mwanaume huyu asije kumwaga ndani tu basi. Utakuta mchezo mzima hajiwezi, hana nguvu kabisa. Lakini akiona tu mwanaume amekaribia kuutoa mzigo wake, basi anakuwa makini kweli kweli na anakuwa na nguvu za ajabu kumchomoa katika mwili wake. Hapo ndipo sasa wanapokuambia kwamba ukitaka kujua nguvu za mlevi, basi wewe shughulika na pombe yake tu. Mbona moto utawaka na utajiuliza huyo mlevi hizo nguvu zake amezitoa wapi? Kama Huamini basi nenda kamuulize Kalomosha Pombe. Atakwambia ni kwa nini walevi wanakuwa na nguvu nyingi sana pindi pombe inapotaka kumwagwa. Tukielekea sasa upande wa pili kule katika gereza la kijeshi, kuna mazungumzo hapa yalikuwa yanaendelea. Mazungumzo haya ni kati ya Ana pamoja na Mr. Fumbo. Mimi sidhani kabisa kama ni kweli wale watu wameamua kukubali kuacha kumfuatilia mtu wao. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amekaa kwenye kiti kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa Ana. Bora yetu na salama ya watu wetu ni kutokujulikana kama tunawafuatilia. Ana alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Mr. Fumbo. Ni kwa nini unasema kama hivyo? Inamaanisha kwamba unakubali kuwaacha wafanye vile ambavyo wanataka ama? Unajua ni kwa nini hawa watu wanafanya matukio makubwa sana kila pale ambapo tunazidi kuwafuatilia? Alikuwa anauliza pale swali Ana. Mr. Fumbo alibaki alikuwa anamtazama tu Ana bila kuzungumza kitu chochote kile. Ana alisema na kisha kwenda kuyachukua makaratasi yake ambayo haya alikuwa anayaandika kipindi anafuatilia kesi yake na Karusi na kumtupia mezani Fumbo. Unaweza kupitia kidogo hayo matukio, alizungumza vile Ana, na huku alikuwa anarejea kukaa kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekaa mwanzo. Mr. Fumbo alianza kusoma karatasi moja baada ya jingine, na huku ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba ni kama vile kuna kitu kipi ambacho alikuwa anakutana nacho. Na ni kwa nini sasa inakuwa kama hivi? Mr. Fumbo alikuwa anauliza pale swali. Ni kwa sababu hawawezi kufanya kitu bila kujua sisi tunafikiria kitu gani. Lakini sasa Mr. Fumbo alikuwa anataka azungumze jambo, lakini Ana akamwahi pale pale. Ukimya wetu sio maana ya kuacha kufanya uchunguzi juu ya mzizi wao, lakini ni nguvu kwetu kwa sababu wanashindwa kujua tuko wapi na tunafanya kitu gani. Hili sasa ni balaa. Haliwezi kuwa balaa kama tukiamua kulifanya kwa akili na sio kwa nguvu. Ni kwa nini huwa wanatuchokoza kila mara na tukiwajibu tu lazima kutakuwa na tukio kubwa? Kuna kitu hapa ni kweli kabisa naanza kukipata kutokea kwako. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Ana. Sio tu umeanza kupata kitu, sema umeanza kupata vitu na tena vingi tu. Unamaanisha kitu gani? Unaonekana wazi kabisa kama una hofu sana na usalama wa watu wako wa karibu tangu binti yako apotee miaka 20 iliyopita. Alikuwa anazungumza pale Ana. Mr. Fumbo alitulia kidogo na kisha kushusha pumzi ndefu na kisha akamtazama Ana kwa makini kuona kama kuna jambo Ana alikuwa anataka kujua kutokea kwake. Kilichoendelea tutakutana nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4, na tutaanzia hapa hapa gerezani ambapo Ana yupo na kulikuwa na mazungumzo kati yake yeye Ana pamoja na Mr. Fumbo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Bwana Amani Kigoye.